هي زوج خير الأنبياء وبكره وعروسه من جملة النسوان. هي عرسه، هي أنسه، هي إلفه، هي حبه صدقا بلا إدهان. أوليس والدها يصافي بعلها وهما بروح الله مؤتلفان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ثم درس عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: أكرم بعائشة الرضا من حرة بكر مطهرة الإزار حصان. هي زوج خير الأنبياء وبكره وعروسه من جملة النسوان. هي عرسه، هي أنسه، هي إلفه، هي حبه صدقا بلا إدهان. أوليس والدها يصافي بعلها وهما بروح الله مؤتلفان. لما قضى.
نعم، هذا الموضوع تم الموضوع ويأتي الموضوع الثاني. Hiyo tosha kwa sababu maudhui moja hiyo inafuata ilikuwa ni maudhui nyingine ya pili. يقول المؤلف رحمه الله تعالى في نونيته: أكرم بعائشة الرضا. أكرم بعائشة الرضا. ما معنى أكرم؟ Imekusudiwa taajub au imekuwa amri? Nauliza mliokuwepo hapo. Aliposema akrim biaisha ar-ridha, si utukufu ulioje huo wa Aisha? An'imu akrim biha ar-ridha, Aisha mwenye kuridhiwa, min hurratin, kutokana mwanamke aliyemungwana ambaye ni mwanamke muungwana, bikrin, aliyekuwa mwanamwali, mutahharatil izar, sifa zote ni zake hizo. Almuallif rahimahullahu ta'ala anasema mutahharatil izar, mwenye kutakaswa shuka yake au kikoi chake, hasani, mwenye kukingwa, الطاهرة المطهرة. فهي البكرة الوحيدة التي تزوجها عليه الصلاة والسلام، حيث تزوجها بنت 6 وبنى بها وهي بنت 9. وهي ndio bikra peke yake, mwanamali peke yake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wengi, lakini alikuwa mwanamwali ambaye hajawahi kuolewa ni Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha peke yake. Wengine wote aliowaoa tayari walikuwa washaolewa na wengine washazaa na watoto, akawaoa hivyo, ila Aisha, isipokuwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ndio maana akamuita bikrin. Tena ni mwanamke aliyetaharishwa kama tulivyosoma katika darasa iliyopita, baada ya kufanyiwa kadhfu na kusingiziwa kwamba amefanya uchafu wa zinaa. Fabarra'aha Allah ta'ala min al-ifk, Min fawqi sab'i samawat. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa na akamsafisha kutokana na uzushi huu kutoka juu ya mbingu saba huko. Na jambo hili lilikuwa likienezwa na likisambazwa na wanafiki kwa kasi kubwa sana, likawaathiri baadhi ya wema katika Uislamu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa shani ya uzushi. Kwa hiyo wakawabeba baadhi ya masahaba fudhala, wakaathirika na jambo hili na ikawa ni sababu ya kupigwa hadi. Zimekuja aya nyingi tu kutoka aya 11 mpaka 26 ya Sura An-Nur zinazungumzia tukio hili, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, mpaka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwa aya hizo ambazo zitasomwa ila an yarfa'a Allah ta'ala hadha alquran, mpaka Allah atakapoiondosha hii Qur'an. Kwa yeye ni bikrun tena mutahhara, mutahharatil izar, kinaya cha kwamba mwanamke safi asiyekuwa na matatizo. Hiya zawju khairil anbiya'i, yeye Aisha ni mke wa mtume wa mbora wa mitume, mtume bora zaidi kuliko mitume wote, mkewe ni huyo. Wa bikruhu, na mwanamwari wake, wa arusuhu, na arusi wake, min jumlati niswani, katika jumla ya wanawake. Yani hiya irsuhu min jumlati niswani, ay min dhimni azwajihi at-tis'a, wa kulluhunna tahiratun mutahharat. Jumla katika wale wanawake wake tisa, wake zake tisa aliowaacha, ila Mtume swalla salam alioa zaidi ya wake tisa, lakini baadhi yao walifariki akiwa yeye yuko hai. Wakati yeye akifariki huku nyuma aliacha wake tisa. Kwa hiyo miongoni mwa wale wanawake au wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Aisha, na wote hao walikuwa ni tahirati, wanawake wataharifu, wasafi, wenye kutakaswa, isipokuwa Aisha radhiallahu ta'ala anha ndiye mbora wao baada ya Khadija. Ahlu sunnah wal jamaa wanasema hivi kwamba mwanamke bora katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Khadija radhiallahu anha, anayefuatia kwa ubora ni Aisha radhiallahu anhunna. Kwa hiyo wabikruhu wa arusuhu min jumlati niswani, ni mwanamwari wake na ni arusi wake miongoni au katika jumla ya wanawake. Hiya irsuhu, akarudia tena kusema hivyo, hiya unsuhu, yeye ndiye arusi wake na ndiye kiliwazo chake. Hiya ilfuhu, yeye ndiye mzoewa wake, alimzoea. Hiya hibbuhu, yeye ndiye kipenzi chake. Sidqan, kwa ukweli kabisa, bila idhani, pasi na idhani. Idhani maana yake ni nini? Pasi na uzushi. Bila idhani, pasi na uzushi. هذه الأوصاف العظيمة، عرسه، إلفه، أنسه، حبه، صدقا بلا بهتان، يعني bila idhani. Sifa zote hizi zinalingana na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mtume صلى الله عليه وسلم haijifichi kwamba alikuwa akimpenda sana Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hata alipokuwa akiugua, alipoanza maradhi, kila siku auliza, mimi nitakuwa kesho niko wapi? Zamu ya nyumba gani? Mwisho akawaomba akawaambia, nitajiuguza nyumbani kwa Aisha. Kwa hiyo anayetaka kumuona atakwenda pale kwenye nyumba ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Akaugua Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka alipomfikia mauti, wa huwa baina haqinatiha wa dhaqinatiha, amefia baina ya kwenye kifua chake, yani katika kati ya shingo yake Na kitobu cha shingo yake, au baina sahriha wa nahriha, akiwa ameegemea kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki akiwa amemuegemea Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Awalaysa waliduha yusafi ba'laha, kwani hivi hakuwa baba yake Aisha akimtakasia upendo mumewe? Awalaysa waliduha, kwani hakuwa baba yake Aisha ambaye ni Abu Bakar, yusafi ba'laha, akimsafishia upendo na urafiki mume wake. Wahuma, na hao watu wawili, wahuma biruhi llahi, na hao wawili kwa rahma ya Allah, mu'talifani, ni wenye kuzoeana, mutahabban fillah. Yani Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, waliduha wa ba'luha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huma birahmatillahi mu'talifan. Abu Bakr ni Siddiq ambaye ni baba yake Aisha radhiyallahu anha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mume wake Aisha radhiyallahu anha. Watu hao wawili walikuwa ni marafiki kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, biruhi llahi ay birahmatillahi wa bifadlihi subhanahu wa ta'ala, mutaalifan mutahabban fillah. Basi beti ni hizo. Hapa anazungumzia fadhila za Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na yoyote atakayepinga utaharifu wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha na akamsingizia mpaka leo akasingizia juu ya uchafu na kwamba alikuwa ni mzinifu mathalan, huyu atakuwa kafir, kwa sababu atakuwa kadhaba bilQuran, ameikadhibisha Quran, ameikadhibisha Quran. Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa, wewe wamchafua. Qur'ani yasema hapana, wewe wasema ndiyo. Kwa hiyo ni kwenda kinyume na nasi ya Qur'an, na hii ni kufur. Ahlus sunnah wal jamaa wanaitakidi juu ya utaharifu wa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ar-Rafidha Shia al-Ithna Asharia mpaka leo wanamtukana na kuandika vitabu. Iko kitabu moja kubwa imetolewa na Mshia, niko nalo kitabu hili, nimesahau jina lake, lakini kutoka mwanzo mpaka mwisho anazungumzia juu ya uchafu, ana kama anavyodai wa Ummul Mu'minin Aisha kwamba alikuwa ni mchafu, mzinifu, kafiri na maneno kama haya. Mshia Ithna Asharia. Itwa nani kitabu chaitwaje? Nani shai kukisoma? Kiko pale maktaba. Hamja kukiona? Bado kutoa dhana. Kama bado tuendelee maudhui nyingine. Tayari? Adhin. Naam. اقرأ.
أحسن الله إليك. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني، أعني به الفاروق، فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان، وأظهر الإسلام بعد خفائه، ومحى الظلام وباح بالكتمان، ومضى وخلى الأمر شورى بينهم.
نعم، هذه مسألة أخرى كمان. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني. المؤلف رحمة الله تعالى baada ya kumuelezea Abu Bakr as-Siddiq kuwa ndiye khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsifu alivyomsifu, na kwenye munasaba huu akaingilia kwenye kumsifu binti yake ambaye ni Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin. Alipomaliza jambo hilo akaingilia katika kumuelezea khalifa wa pili ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Ambaye atokana na kabila la Bani Adi, miongoni mwa makabila ya Kiquraish. Abu Bakar yeye atokana na ni At-Taimi katika makabila ya Kiquraish. At-Taimi Quraish na Banu Adi vile vile ni katika Quraish. Ndio maana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yeye ni Al-Adawi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab Al-Adawi, yani min Bani Adi, katika mafuko miongoni mwa mafuko ya Makuraish. Kwa hiyo baada ya ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na yale aliyofanya katika wakati wake katika kuendeleza Uislamu na kuhami himaya ya dola ya Kiislamu, akamuelezea Abu Bakr, akamuelezea Umar radhiyallahu ta'ala anhu na kazi kubwa aliyoifanya ndani ya kipindi cha miaka 10. Miaka 10 ya Umar katika Uislamu, athari yake mpaka leo iko kwa utawala bora kabisa, utawala wa uadilifu uliosimama katika mikakati madhubuti na mipango madhubuti, akaueneza Uislamu katika ulimwengu ukapata nguvu na kaacha mambo mengi sana ambayo mpaka leo inafanywa kazi na mingine imejengwa juu ya ule msingi ambao yeye ameuasisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuota ndoto juu ya ukhalifa huu. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, baina ana naimun ra'aytuni ala qalibin 'alayha dhalwun fanaza'tu minha ma shaa Allah. Wakati nilipokuwa mimi nimelala nikajiota niko kwenye kisima. Qalib ni kisima. Kwa nikaota niko kisimani, pana juu ya kile kisima ndoo ya kuchotea dalu, mimi nikachota maji. Kwa fanaza'tu ma shaa Allah, nikachota kwa kile kiasi alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akhadhaha ibn Abi Quhafa fanaza'a biha dhanuban au dhanubain, kisha akaichukua ile ndoo mtoto Abu Quhafa ambaye ni Abu Bakr. Abu Bakr ametangaa kwa kunia yake na baba yake pia katangaa kwa kunia, Abu Bakr ibn Abi Quhafa, lakini jina lake tu Abdullah ibn Uthman, Abdullah ibn Uthman at-Taymi. Lakini kitaja Abdullah ibn Uthman watu hawamjui ni nani, man hu, kumbe ni Abu Bakr as-Siddiq ibn Abi Quhafa. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoo ile akaichukua mtoto wa Abu Quhafa na yeye akachota ndoo moja au mbili hivi, fanazaa biha dhanuban. Dhanuban ni ndoo ambayo imejaa maji, au dhanubaini, au ndoo mbili. Wa fi naz'ihi dha'fun, lakini katika kule kuchota kwake kuna unyonge fulani hivi, hakukuwa imara. Wallahu yaghfir lahu dha'fahu, anasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amsamehe ule udhaifu wake. Thumma istahalat gharban fa akhadhaha ibn al-Khattab falam ara abqariyan min an-nas yanzi'u naz'a Umar hatta daraba an-nas bi'atal. Sawa. Kisha istahalat gharban, kabadilika kwa upande wa magharibi, akachukua Ibn al-Khattab Umar. Sijawahi kumuona mtu hodari mahiri katika watu anayechota mfano wa kuchota kwa Umar. Umar alikuwa anachota kikweli kweli.
Kwa akafanya kazi kubwa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Tutakuja kutulia maelezo tena hadithi hii kwenye darasa itakayokuja, kwa sababu tutaweza kumalizia maelezo yanayohusiana na Umar radhiallahu ta'ala anhu. Lakini kwa ufupi, katika wakati wa khilafa ya Umar ndio zile alfutuhat alislamia kubwa zilitokea. Katika wakati wa Abu Bakr radhiallahu anhu, kwanza palianza mizozo kidogo, na mzozo mkubwa wa ndani ulijitokeza kwa watu walioritadi baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu baada ya kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki wakajua kwamba Uislamu nao umekufa, paka yumba pale. Kuna watu wakatoka katika Uislamu, na kuna wengine wakadai utume, na wengine walidai utume katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaongeza nguvu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine walikuwa ni madhaifu wa nafsi, na wengine walikuwa na nia tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu wakatoka katika Uislamu. Sasa ilitingisha ile katika daula ya Kiislamu, jambo ambalo lilipelekea kuzima uasi ule na kuwarudisha watu katika mstari. Sasa haya yote aliyafanya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na mawaqi mbalimbali ni ushahidi juu ya hilo. Miongoni mwa hizo ni mawqi'atul Yamama kule kwa Banu Hanifa na nyinginezo katika mawaqi ambazo au katika vita ambazo ilikuwa ni kuwarudisha watu katika taa. Likachukua muda jambo hili, na yeye hakuishi miaka mingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utawala wake ulikwenda kiasi cha miaka miwili tu, akaliweka jambo sawa, pakatulizana ndani, ndio akakamata Umar radhiallahu ta'ala anhu wakati nchi au daula ya Kiislamu imetulia, akaipanga safu yake vizuri, akawashughulisha Waislamu na kuipigania dini, akaweka misingi ya uadilifu, misingi ya kiutawala, misingi ya uadilifu. Katika utawala wa Umar kuna mafunzo mengi sana ambayo Waislamu wanatakiwa wajifunze, hasa wale wenye mamlaka. Jambo kubwa alilofanya kwanza ni kuhakikisha zile nchi ambazo zilikuwa ni tishio kwa Uislamu zinang'oka, dola zile impratoriyatani adhimatan, zile super power mbili katika wakati ule, ambao ni Roman Empire ambayo ikiitwa dola ya Warumi. Roman Empire imesumbua sana. Roman Empire imeua manabii wengi huko nyuma, imewaangamiza sana wana wa Israeli, imevuruga mambo mengi katika mifumo ya kidini na taratibu za kidini. Walijaribu katika wakati wa Uislamu, walidhani wataweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwagusagusa kidogo, aliandaa majeshi, lakini hakutoka nje ya jazira kama mnavyofahamu. Lakini wakati wa Umar alidhamiria hasa kuhakikisha kwamba Roman Empire inaanguka, na imperatoria ya pili, empire ile ya pili ilikuwa ni ya Waajemi, Mafursi, Mapesian, Persian Empire nayo ilikuwa ina nguvu zaidi pia, kwa sababu wana maeneo makubwa yaliyotawala katika dunia kama ilivyokuwa wa Roman. Roman ilikuja mpaka Afrika, Ethiopia, imeingia mpaka Misri, Al-Yaman, Roman Empire ilikuweko, Sham, Syria, Lebanon, Palestine, mpaka Ulaya ni wao tu, ni Roman Empire. Na Persian Empire imekwenda huko karibu na miji ya India na wapi na sehemu nyingine, kazi yao kuabudu moto. Ashaddu an-nas adawatan lilmuslimin. Na makao makuu yalikuwa Iran zamani, yani Iran ikiitwa Faris, katika miji ya miji gani? Nani nakumbuka vita vilivyopigana katika miji ya kuangusha Persian Empire, vita vya Nahawand na vinginevyo. Sawa. Kwa hiyo Umar radhiallahu ta'ala anhu Alipambana na watu hawa na kamanda mkuu wa vikosi vya majeshi kina Khalid ibn al-Walid, kafanya kazi kubwa kabisa radiyallahu ta'ala anhum. Masahaba walifanya kazi kubwa, Roman Empire ikaanguka. Na kazi ya pili ilikuwa ni kuikomboa Filistini, Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ilikuwa iko chini ya Waroman, lakini ilikombolewa ikarudi katika hadhira ya Uislamu, na wale walikuwa wakiitawala wakasema, tumesoma sisi katika vitabu kuna mtu ambaye tumeambiwa tumkabidhi funguo ya Masjid al-Aqsa, ana sifa kadha kadha kadha, atakiwa aje apewe. Ndio ulikuwa wakati wa Umar, na Umar alikwenda akakabidhiwa funguo ya Baitul Maqdis. Tangu wakati huo ikawa Masjid al-Aqsa iko chini ya himaya ya Waislamu mpaka walipokuja Wazayuni miaka ya karibuni kwa msaada wa makafiri wa kimagharibi, wakaichukua kwa nguvu kutoka kwenye mikono ya Waislamu. Huwezi kuzungumzia Quds na Masjid al-Aqsa bila kumtaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ina maana mpaka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjid al-Aqsa ilikuwa iko chini ya Roman Empire, chini ya makafiri wale, ila katika zama za Umar. Kwa miji yote ile ikawa iko chini ya Waislamu, na hivyo hivyo nchi za mashariki, kwa sababu iliingia Persian Empire ikaingia mpaka Iraqi na nchi nyingine mpaka kwa Wakurdi huko, lakini yote ilikombolewa miji hiyo ikawa chini ya Waislamu. Kwa hiyo Umar radhiallahu ta'ala anhu alifanya kazi kubwa, na miongoni mwa mambo aliyoasisi ni tarehe. Ikaasisiwa tarehe ya Hijra, kwamba tarehe hasa ya Kiislamu ianze lini kwa idadi ya tarehe ya miezi na kadha. Miezi kwa vile vile inajulikana, lakini tarehe yetu sisi Waislamu ianze lini? Wengine wakati wa nubuwa, wengine min miladi, wengine. Umar akasema hapa tarehe sasa tutaanza rasmi tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, ndio hii tarehe Hijiria. Aliyeasisi ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar ana injazati nyingi, wakati uliokuwa nao haututoshi. Inshallah kwa darasa ya kesho tutakuja kumuelezea, na pia tutamsoma katika sira, katika Itmamul Wafa fi sirati al-Khulafa ameelezewa pale na mambo aliyofanya katika wakati wake. Kuna mambo mengi makubwa, bali katika wakati wake ndio Uislamu uliingia katika nchi ya Misri, na akamweka governor Misri ambaye ni Amr ibn al-As. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.